Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Karibu na kukaribisha tena. Karibu sana. Ana muda mrefu hujanisikia. Karibu sana. Leo na ujumbe wa Mungu juu ya mfalme wa Tiro. Amen. Leo nina barua ya Mungu kwa mfalme wa Tiro na naisoma barua hii na kila mtu apate kusikia. Amen. Sisi ni wajumbe wa Mungu, kazi yetu ni kufikisha ujumbe. Amen. Kwa hiyo kama Mungu amesema, ni wewe kusikiza kile ambacho Mungu amesema. Basi lakini kuinuka juu ya watumishi wa Mungu, kukataza watumishi wa Mungu asiseme, ni kujiongezea au ni kwamba hilo halisaidii kuzuia au kutokutimia kile ambacho Mungu amesema. Na si kazi yetu ni kuleta ujumbe. Tusipoleta tunaonekana hatujafanya kile ambacho tumetumwa na Mungu. Pia napenda kukumbusha juu ya ujenzi wa hekalu la Kristo, juu ya ujenzi wa hekalu lake. Maana watu wamelitelekeza sanduku la agano, sanduku la Mungu, watu wamelitelekeza. Wamelitelekeza, nikisema kuitelekeza wamelitelekeza. Kupa barua juu ya mfalme wa Tiro na kwenda kuisoma. Amen. Mungu akubariki sana. Barua ya mfalme wa Tiro inatoka Ezekiel 28 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nawe umesema mimi ni Mungu, nawe nimeketi katika kiti cha Mungu kati ya bahari, lakini u mwanadamu wala si Mungu, japokuwa umeweka moyo wako kama Mungu. Tazama, una hekima kuliko Danieli, hapana neno la siri wala watu wawezalo kukuficha. Kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima nyingi kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Basi kwa sababu hiyo Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu, basi tazama, nitaleta wageni juu yako, watu wa mataifa wenye kutisha, nao watafuta panga zao juu ya uzuri wa hekima yako, nao watautia uchafu mwangaza wako. Watakushusha hata Shimoni, nawe utakufa kifo chao waliouawa kati ya bahari. Je, utazidi kusema mbele yake huyo akuwaye mimi ni Mungu? Lakini u mwanadamu wala si Mungu. Mkononi mwake atakutia jeraha, utakufa kifo cha hao wasiotahiriwa kwa mikono ya wageni. Kwa maana mimi nimenena neno hili, na asema Bwana Mungu. Tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, mfanyie maombolezo mfalme wa Tiro,